Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement. Hivi karibuni kumetokea uvumi katika mitandao ya kijamii kuwa kuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya ugonjwa wa corona na teknolojia 5G. Miongoni mwa hoja zinazotolewa ni kama zifuatavyo. Moja, kuwa karibu na 5G kunasababisha corona, ndiyo maana nchi zilizoathirika zaidi ni zile zilizoanza kutumia teknolojia hii. Mbili, teknolojia 5G inatoa mionzi ambayo inasababisha kansa na kuharibu kabisa vinasaba, yani DNA vya binadamu. Tatu, kuna dhana kuwa corona imeanza China kutokana na China kuwa ya kwanza kujenga minara ipatao takribani 100,000 kwa ajili ya 5G. Nne, ipo dhana kuwa kinga dhidi ya coronavirus itakuwa na kipandikizi cha kielektroniki, yani microchip, kitakachopandikizwa kwenye mwili wa binadamu kuzuia athari za 5G. Ndiyo maana Bill Gates anadhamini utengenezaji wa dawa na kinga ili zisambazwe kwenye nchi maskini kwa malengo ya kiusalama. Zana zote hizi ni uongo na ukweli kuhusu mfumo wa mawasiliano wa 5G na unapatikana katika sayansi ya mionzi pamoja na ile ya mawasiliano kama ifuatavyo. Mfumo wa 5G kama ilivyo mifumo mingine kabla yake, mfano 2G, 3G na 4G, yani light, ambao mpaka sasa hivi unatumika kusafiri kwa njia ya mawimbi ya radio, yani radio waves, ambayo ni aina mojawapo ya mionzi isiyo ainishi. Mionzi ainishi ambayo inaweza kuleta madhara kwa mwili wa binadamu ni ile X-ray, alpha beta, gamma ray, neutral na ile ya ultraviolet light ambayo ipo mwisho wa spectrum mionzi, yani ya electromagnetic spectrum. Mionzi inayotokana na 5G haipo katika kundi hili. Kwa kuwa mionzi inayotokana na 5G si ainishi, ni wazi kuwa mionzi hii haiwezi kusababisha madhara ya kansa, kubadili kinasaba au kusababisha matatizo ya mifumo ya kupumua au yanayofanana haya ndani ya mwili wa binadamu. Madhara yanayoweza kupatikana katika teknolojia ya 5G ni kama yale yanayoweza kupatikana katika teknolojia ya 2G, 3G na 4G, ambayo pia yanaweza kupatikana katika microwave ultraviolet, ambayo ni kuongeza joto la seli. Mfano, ukiongea na simu kwa muda mrefu unapata maumivu, kwani seli za sehemu za sikio ni laini. Vivyo hivyo, tunashauriwa kutopakata laptop ili joto linaloongezeka kutokana na kupakata laptop lisiathiri sehemu za uzazi ambazo seli zake ni laini na ni rahisi kuathiriwa na joto. Coronavirus, madai ya wanasayansi kuhusu 5G ni upuuzi mtupu. Zana zinazodai kuwa teknolojia ya 5G ilisaidia kusambaza coronavirus zimelaaniwa na wanasayansi. Baadhi ya video zimekuwa zikisambazwa kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha minara ya mawasiliano ya simu za mkononi ikiungua katika miji ya Birmingham na Merseyside sambamba na madai haya. Video hizo zimekuwa zikishirikishwa na watu kupitia mitandao ya Facebook, YouTube na Instagram, zikiwemo kurasa rasmi zenye maelfu ya wafuasi. Lakini wanasayansi wanasema kuwa wazo la uhusiano kati ya COVID-19 na 5G ni upuuzi mtupu na lisilowezekana kibaiolojia. Nadharia hizi zimetajwa kama taarifa mbaya zaidi na feki na mkurugenzi wa tiba katika taasisi ya huduma za afya nchini Uingereza, Bwana Stefano Pois. Wengi wa wale wanaoshirikisha ujumbe huu wanasambaza taarifa potofu zinazodai kuwa teknolojia ya 5G ambayo inatumiwa katika mitandao ya simu za mkononi na hutegemea taarifa zinazosambazwa na mawimbi ya redio inahusika kwa namna fulani na coronavirus. Nadharia hizi zinaonekana kujitokeza kwa mara ya kwanza kupitia jumbe za Facebook mwishoni mwa mwezi wa Januari, wakati ambapo kisa cha kwanza cha virusi hivyo kilipotokea nchini Marekani. Madai hayo yanaonekana kwa kiasi kikubwa kuwa ya aina mbili. Dai moja ni kwamba 5G inaweza kuzuia utendaji wa mfumo wa kinga na hivyo kuwafanya watu kupata virusi kwa urahisi. Madai mengine anasema kuwa virusi hivyo vinaweza kwa namna fulani kuambukizwa kupitia matumizi ya teknolojia ya 5G. Madai haya yote ni upuuzi mtupu, anasema Dr. Simon Clarke, profesa wa masuala ya seli za microbiolojia katika chuo kikuu cha Reading. Haiwezekani 5G kueneza virusi vya corona, Adam Finn, profesa wa matibabu ya watoto katika chuo kikuu cha Bristol, anaongeza. Janga la sasa la coronavirus linasababishwa na virusi vinavyoambukizwa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine ama kwa mtu aliyeambukizwa kwenda kwa mtu mwingine. Ukweli ni kwamba Marekani na wafuasi wake wamekuwa wakieneza habari hizi ili kuupiga vita mtandao wa 5G wa China. Huo ndio ukweli.
Hii ni HMG katika ukweli mtupu.